Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa man wala, amma ba'd. Yaqulu subhanahu wa ta'ala, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika aya kama hii, wama umiru, hawakuamrishwa hawa Waislamu, illa liya'budu Allaha, isipokuwa wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya ndio malengo mwanadamu kuletwa katika huu ulimwengu, lakini ibada yenyewe mukhlisina lahu ddin, waifanye ibada yenyewe iwe na ikhlasi ndani yake. Tukizungumza ikhlasi ni kinyume cha riaa. Ndugu zangu Waislamu, leo insha Allah taala tutajaribu kutahadharishana na kuonesha madhara ya ria. Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu asema, wakati mmoja tulikuwa tumekaa na baadhi ya ndugu zangu wa masahaba tukikumbushana juu ya hatari ya Masihi Dajjal na uovu wake. Mara asema akatokea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawaambia masahaba radhiallahu anhu, ala ukhbirukum, hei siwepeni habari nyinyi masahaba kwa kitu ambacho kwamba ni kibaya zaidi na ninachokiogopea zaidi kwenu nyinyi kuliko Masihi Dajjal. Sikiliza, na inshallah taala Mwenyezi Mungu akitujalia tutakuja siku tueleze uovu na hatari ya mtu kama huyu Masihi Dajjal katika ummati Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia kuna kitu ambacho kwamba ninachokihofia kwenu nyinyi zaidi kuliko hata Masihi Dajjal, nao ni shirkul khafi, ni shirki ambayo kwamba iliyofichana au ni shirki ambayo kwamba ni ndogo, nayo ni ria. Yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kuonesha maswahaba kwamba hii shirki ndogo au hii ni ria ni mbaya zaidi kuliko hata Masihi Dajjal. Bal isitoshe, Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama ataita qari al-Quran, yule ambaye kwamba alikuwa akisoma Qur'ani vizuri, akiswalisha watu vizuri, akisomesha watu vizuri, atamwambia ewe mja wangu, nilikufundisha Qur'ani, ulifanyia nini? Atamuita yule mpiganaji alipigana katika jihadi vizuri, atamwambia ewe mja wangu, nilikupa nguvu na ibra na ujuzi wa kupigana kivita, ulitumiaje nguvu kama hizi? Atasema, Rabbi, nilipigana kwa ajili ya dini yako ipate kuwa juu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaambia hawa wote, na vile vile ataenda kumuuliza mwenye mali, sema nilikupatia mali mingi sana, walilahi alhamdu, uliyafanya nini mali kama haya? Kisha ataanza mmoja baada ya mmoja kujibu katika wale. Yule msomaji wa Qur'an anasema, Rabbi, ulinifundisha kitabu chako na mimi nikakitumia kukifundisha. Kwa nini ufundishe? Allah atamuuliza yule aliyefundisha, atasema, Rabbi, nilifundisha kwa ajili ya kutaka radhi zako. Allah Subhanahu wa Ta'ala atamwambia kadhabta, umesema urongo. Na malaika nao pia nao watamwambia kadhabta, umesema urongo, bal umefundisha ili watu wapate kukusema kwamba wewe ni msomaji mzuri, ili watu wapate kusema kwa kuwa wewe ni mwalimu mzuri, umesoma mbele za watu, umesoma mbele za mahafla, watu wapate kukusifu, na haya yote ushapata na wala hauna malipo kwangu mimi, bal nenda kwa wale ambao kwamba uliofanya kwa ajili yao wakulipe. Ataenda vile vile yule ambaye kwamba alikuwa na mali, sema nilijenga misikiti, nilijenga madarasa. Allah Subhanahu wa Ta'ala atamwambia kwa nini ulijenga? Alisema nilijenga ya Rabbi haya yote kwa ajili ya kutaka radhi zako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwambia kadhabta, umesema urongo, bali umeyajenga watu wapate kusema kwamba wewe ni mtoaji. Watakwenda vile vile pia waliopigana jihad, atasema nilipigana kwa ajili yako. Allah atamwambia kadhabta, ulipigana kwa ajili watu waseme kwamba wewe ni shujaa, na watu washasema. Ndugu zangu Waislamu, hapa nina tanbihi muhimu sana. Watu wengi wanadhania kwamba ria ni kufanya amal kwa ajili ya watu tu peke yake. Ni sawa, hii ni moja katika ria, lakini vile vile pia ndugu zangu Waislamu, tusisahau kwamba ria ni kuacha kufanya amal kwa ajili ya watu. Mathalan, wewe una khairi fulani unazozifanya, una mambo fulani unayofanya kuelimisha jamii, ukasema maadamu watu wasema sana, mimi ati nafanya kwa ajili ya watu, watu wasema sana, watu watanisema nami kila mara ni mimi tu, kila mara ni mimi kukumbusha, basi mimi sifanyi tena. Ukaachana na ile amal kwa sababu ya watu, hii pia inaitwa ria. Au ukafanya amal kwa ajili ya watu, hii ni pia inaitwa ria. Kwa hivyo tukae tukijua kwamba maana ya ria ni kufanya amal ima kwa ajili ya watu au Kuacha amal kwa ajili ya watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na maradhi kama haya. Allah tujalie ni wenye kusikia mema na wenye kufuata na wenye kusikia maovu na kuepuka. Allah tujalie yote tunayofanya tunayafanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.